Mume wangu, nimeamua kumruhusu Moana na kwenda nyumbani. Nimemwambia kabisa achukue likizo ya siku 15 kwa sababu hata hivyo hajawahi kwenda likizo. Moana anaweza kuonekana nje yuko jasiri, lakini ndani yake kuna maumivu, anawaka moto, na ndicho nilichokiona kwake. Kwa hiyo asingeweza kuendelea kufanya kazi. Ndio maana nimemruhusu aende akapumzike. Alivyonihadisia tu mimi nimeona kabisa huyu msichana amevunjika moyo wake vipande vipande. Alimpenda huyu jamaa.
Sijui huyu jamaa amempa nini dada yangu, sielewi kabisa. Moana ninayemjua mimi ni Moana jasiri, Moana ambaye akiambiwa kitu chochote hakiweki katika akili yake. Kwanza anatanguliza utu wake, anajitanguliza yeye mwenyewe, anakumbuka kule ambapo tulipotoka na vita tulizopigana. Dada yangu amekuja kuwa softi sana hapa mjini, amekuja kuachia moyo wake ukaingiwa na watu ambao ni mafedhuli, mabaradhuli wa hapa mjini.
Maisha yanabadilika Nestori, nyakati pia zinabadilika, inabidi uelewe hilo. Moana ni binadamu, sio chuma kile. Moana ana moyo kama walivyo binadamu wengine. Ni sahihi yeye kujisikia vile anavyojisikia. Hata mimi ningekuwa katika nafasi yake ningejisikia hivyo. Mapenzi yanauma Nestori, tena yanauma kupita kiasi. Kwa hiyo ndio maana mimi naona tu apumzike, alafu atakapokuja atakuja na akili ambazo zimekuwa fresh.
Huyu jamaa ameweza kucheza sana na moyo wa dada yangu. Nisije nikamuona hapa akijidai anakuja kuomba msamaha, kwa sababu nitaenda kumvuta ule mke wake na kumleta hapa. Sitomwonea huruma hata kidogo. Yule jamaa ni jangili, tena jangili wa roho za watu. Kwa sababu inawezekanaje? Mwana alikuwa amekaa tu anasubiri wakati wa Mungu, na kiukweli mimi nilikuwa nafurahia nikimwona dadangu hivyo. Alipokuja kuniambia amepata mtu, nilifurahi, sikujua kama ni jangili.
Pole Nestori, nakuelewa. Natamani kama na mimi ningekuwaga na kaka kawa ananitetea kiasi hicho. Mimi nimekuwa nikipambana mwenyewe. Nafurahi nikiwaona undugu wenu wa hivyo. Nestori, kinachotakiwa ni kuwa karibu na Moana. Yaani huyu Meya jamani, Meya amenifanya mimi yani kama vile kisehemu cha kufanyia mazoezi. Yaani nimegeuka mwili wa mazoezi sasa hivi. Moana mimi jamani, nilivyokuwa najichunga nimekujaje kuingia katika penzi namna hii? Penzi likaniharibu akili, penzi likavuruta ubongo wangu jamani. Mimi wakati wote nilikuwa nasema huku mjini nakuja kazi, nakuja pesa. Lakini imekuwaje imejitokeza haraka namna hii? Ah, haya mambo haya jamani, omba asikukute jamani. Mapenzi yanauma nyinyi, mapenzi yakikupiga, yani anakupiga sana. Moyo kama vile unataka kuwaka moto, kichwa kinataka kulipuka, yani vitu vimeharibika. Mwizi jamani, mwizi! Oi, oi, mama mzazi. Ah, we mzima kweli? Huku ndani kila mtu ana dawa zake, kila mtu ana kichaa chake, na kila mtu ana wakati wa ukichaa wake. Sasa vipi? Kwani nini kimetokea hapo? Maanake hali ishakuwa ngumu. Yaani dakika dakika tu hali imeshabadilika. Huko nje kumewaka moto. Kaka yako anataka kuja kukuvuruta huko. Anasema utoke, na wewe huku una kazi ya kupiga kelele mwizi. Huyo mwizi yuko wapi jamani? Tumuue, tumkate mapanga na masikio. Ah, dada, kumbe wewe. Unajua, yani nilikuwa katika usingizi mzito sana. Ina maana katika hii nyumba jamani hamwezi kumwacha mtu akalala. Dada yangu, huko nilikotoka jamani nimechoka. Nimetembea muda mrefu. Kaka naye angeweza tu kusubiri. Mimi nikalala, nikamaliza usingizi, nikaamka, nikaja tukaweza kuzungumza. Kwani shida iko wapi? Nilichogundua ni kwamba vita ulivyomfanyia ndivyo anavyotaka kukulipia. Sikiliza nikuambie, ni bora ukatoka huku ndani ukaenda kuzungumza naye. Ninavyomjua Faridi, moto utawaka. Yaani ninavyomjua Faridi hawezi kukuacha ukalala. Anaweza kuja huku akaja kabisa, hata asijali kwamba hichi ni chumba cha wanawake, kwa sababu kaka yako mwenyewe unamjua, nati za kichwa chake zimeharibika. Kwa hiyo ni vyema twende tu.
Ila Faridi sijui ana matatizo gani jamani. Mimi nimemfanyia vita gani? Amekula kwangu, amekunya kwangu, kila kitu alikuwa anafanya nyumbani kwangu. Yaani kumwambia kwamba yale mapombe yake anayokunywaga asije akapiga kelele, leo ndo anataka nilipie. Ah, hii jamani, binadamu wawe na huruma na wawe wanakumbukaga hata fadhila hata kidogo. Hata kama mimi nina ubaya, lakini pia nina mazuri yangu. Kwa nini hataki kunielewa hilo? Ah, yani hapa jamani, kama nimekuja jehanamu.
Hapa sio umekuja jehanamu, hapa umekuja kwenye moto wenyewe. Mimi mwenyewe cha moto nishakiona. Sema roho yangu ngumu, hata uifanye nini siwezi kubanduka mpaka niamue kujibandua mwenyewe.
Samahani mama, nilikuwa nimekuja kwa sababu nilikuwa namtafuta mama yangu. Kiukweli huko nyumbani mambo hayako vizuri yeye na baba. Nadhani na wewe utakuwa unajua, kwa sababu namjua mama yangu. Kitu cha kwanza huwaga nakimbilia kwa marafiki zake wa karibu. Ndio maana niko hapa. Sijui alipita hapa, sijui umemuhifadhi. Ninachotaka kujua tu ni wapi alipo, ili mimi niweze kuwa na amani na kuweza kuendelea na mambo yangu mengine. Samahani kama nitakuwa nimekusumbua, pole.
Hakuna shida Robert, wala sina shida na wewe hata kidogo. Vita vyangu ni vyangu na mama yako. Kiukweli mama yako alikuja hapa, lakini kwa namna ambavyo mama yako alivyokuwa ananifanyia nilishindwa kuvumilia. Nilimfukuza na kusema la ukweli sijui alikoelekea, wala sikutaka kujua, kwa sababu si anamjua. Utamfadhili leo, kesho atakuja atakutusi zaidi, hata hakumbukagi hata namna ambavyo umemfadhili.
Ni kweli mama, pole pole sana, na naomba msamaha kwa niaba ya mama yangu. Msameheni sana. Unaweza kujua ni wapi alipoelekea labda, au marafiki zake wengine ambao anaweza kuwa nao kwa ukaribu, kwa sababu kiukweli mimi nimeshazunguka, nimechoka. Sijui ni mahali gani pengine ambapo naweza nikampata. Na kiukweli kusema kwamba alikuwa na pesa, hapana, aliondoka kama alivyokuwa.
Kusema kwamba moja kwa moja yuko wapi itakuwa ni ngumu, kwa sababu ni kweli mkononi alikuwa hana kitu chochote, alikuwa ni yeye tu peke yake. Mimi nadhani ingekuwa ni vizuri labda umeshaenda kwa rafiki yetu yule Jaki labda, lakini kwa Jaki sidhani kama ataenda, kwa sababu Jaki kidogo yuko strict na mambo yake, sidhani kama anaweza kumpokea. Labda ujaribu kwa ndugu zenu walioko hapa mjini.
Kwa ndugu zetu hapa mjini, hapana, haitowezekana, kwa sababu ninavyomjua mama yangu hapatani kabisa na ndugu zetu. Anawezaje kwenda kwao? Sidhani, lakini nitajaribu kupiga simu ili niweze kuuliza. Basi mama, mimi nikuache. Nashukuru sana kwa kunipokea vizuri.
Hakuna shida, karibu sana Robert, unakaribishwa muda na wakati wowote. Namsalimie sana mkeo. Shikamoo kaka.
Shikamoo kaka. Hiyo shikamoo nenda kampe bibi, babu yako, baba yako, mama yako waliolala pale kwenye makaburi. Unakumbuka nilivyokuja kwako? Uliniona kama kituko. Faridi, nilikuwa ni kama jongo lolo linalotembea. Nilionekana nimebeba chawa, nikaonekana nina vumbi, nikaonekana nina matakataka, nikawa napelekeshwa vile mtu anavyotaka. Sasa hivi unanisalimia shikamoo kaka. Shika na we kama ni mali, nenda kajenge. Umekuja kufanya nini hapa nyumbani kwangu?
Faridi, kwa nini unakuwepo ni mkorofi kiasi hicho? Ina maana mimi siwezi kuja nyumbani, kuja kutembea. Hapa amelala baba na mama yangu, na isitoshe hichi kiwanja kilikuwa ni cha baba na mama. Naruhusiwa kuja kama nyumbani kwangu.
Kiwanja cha baba na mama yako ulijenga wewe? Kuna tofali lolote ambalo uliweka hapa? Uliwahi kunisaidia kitu chochote? Watoto wangu walikuja mjini, fukuzia huko nyingine, ukafa wewe unafanya kama mfanyakazi, unamwendesha, unamsukuma, unapeleka kama vile kigari kibovu kilichotoka matairi. Sia, hapa nyumbani kwangu hutoka, utaondoka na kurudi huko ulikotokea. Sije ukaleta ujinga hapa, pumbavu mkubwa wewe. Mashavu yamekaa kama ngedere ambaye amekamuliwa mchuzi.
Jamani, jamani, ndugu zangu, nyinyi nyote ni ndugu, haipaswi kugombana namna hiyo. Maneno mnayotupiana ni makali.
Wakati mwanaume anaongea, wewe unatakiwa ufunge mdomo wako. Umenisikia vizuri? Mtu ambaye amekaa kama tunguri la wachawi, kichwa kama bawaba, alafu unataka kuleta ujinga gani hapa?
Wewe mwenyewe umekaa sana nyumbani kwangu, unakula mpaka vile mashavu yenyewe yanatetemeka kama mchwa kiwa kijeshi kilichoko shambani. Silete ujinga wakati naongea na hii nguruwe.
Unajua Faridi, sikuelewi. Kwani nyumbani kwangu ukukaa? Hata kama nilikwambia moja nikakwambia mbili, nyumbani kwangu ulikaa. Lakini sielewi kwa nini unanipigia kelele namna hiyo. Hii vita ni ile ya chakula tu ama kuna kitu kingine? Faridi, mimi hapa siondoki. Ukitaka hata uweze kunyanyua sijui kitu gani, lakini hicho sio kitakachonitoa hapa. Nimekuja kufanya mambo yangu. Nitakapomaliza ndipo nitaondoka, lakini wewe hutoniondoa.
Huo mdomo unampanulia nani? Unafikiri hapa uko nyumbani kwako? Unasema uondoki. Si unasema uondoki na unajitia wewe ni mwanamke jasiri kwamba utaendelea kukaa hapa. Sasa nitakuonyesha mimi ni Faridi. Ni yule kaka yako ambaye mamako alikuwa anasemaga ni mchoyo. Ndo mimi hapa Faridi. Nitakuendesha mpaka hizo nywele zitaanguka moja moja. Sijawahi kuonekana na upara. Hapa utatoka na upara. Rudi nyumbani kwako. Unakaa kwenye bangalo. Kwanza wewe ni sawa tu unamfanya kazi katika lile jumba. Una kazi gani? Wewe si dada wa kazi wa ile nyumba.
Faridi, hebu niache, kwa sababu hiki kichwa changu namna ambavyo kilivyochanganyikiwa kinaweza kikafanya jambo tukagawana majengo ya serikali. Wachana na mimi, wewe niache nikae nifanye mambo yangu na nitaondoka salama.
Utaondoka salama wapi? Hapa kijijini. Nakwambia nitakuonyesha mimi ni Faridi. Hii vita haijaishia hapa. Mwangalie kwanza. Umewekwa tu pale katika ile nyumba. Nimekuja huna kazi yoyote. Ni kujipaka haya matakataka mnajipaka usoni, unajibandika masaa yote na kupaka madamu katika mdomo. Halafu nataka kuniambia wewe eti ni tajiri. Tajiri unamjua? Ni ule mwanaume mwenye roho nzuri. Una mume mwenye roho nzuri, lakini wewe una roho mbaya.
Mama, kiukweli wewe unaendelea vizuri. Mimi nikuache tu sasa niweze kurudi kule kwangu, kwa sababu hayo ndio maisha niliyochagua. Haijalishi ni nani ataniambia nini ama ni nini ambacho kitatokea. Hapo ndo nilipofika mimi. Basi ngoja nirudi tu huko kwangu. Lakini mama, nakusihi, iwapo utapata changamoto yoyote, usiache kunipigia. Mimi niko karibu, nitakuja kwa haraka. Na isitoshe tena, Mangia na gari ni rahisi kukimbia. Manson, mimi nimeshachoka. Eti unaita Mangia na gari? Ana gari gani? Lile toroli. Lile toroli ndo unaita gari? Ulishawahi kuona magari wewe? Lakini kwa sababu umeamua kumchagua mwenyewe, ukaamua maisha yako ndo yaishie huko. Sasa mimi nisemeje? Nakutakia kila laheri na niwatakie umaskini mwema. Muendelee kukaa, muendelee kuwa masikini. Watu wanapigana watoke kwenye umaskini, wengine wanaingia kwenye umaskini kwa nguvu. Mama, Mangi sio maskini. Ana mikono, ana miguu, ana macho. Usisahau wakati unaumwa kulikuwa hakuna mtu mwingine yoyote wa kuja kulipa bili, lakini Mangi ndiye aliyekuja pale na akalipa bili. Sio kwamba nakukumbusha mama yangu, lakini nakuambia kwamba ili uelewe, kuna wanaume ambao wana moyo mzuri. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini ukawa na roho mbaya, ukawa huwezi kumsaidia mtu yoyote. Mama, niache nirudi kwa Mangi. Hakuna mwanaume ambaye nitakuja kumpata atakuwa kama Mangi. Kwani kuna mahali ambapo mimi nimesema kwamba usirudi kwa huyo ngarachuchu wako? Kuna mahali ambapo mimi nimesema usirudi? Hakuna mahali ambapo mimi nimesema kwamba usirudi. Najua ya kwamba utarudi, kwa sababu huyo ndiye ambaye amekukamata na kukuonyesha kwamba yeye ana upendo, lakini kumbe anakutumia tu. Mtakapokosa chakula ndipo utarudi hapa ukiwa unalia. Mimi nikutakie kila laheri, nikutakie maisha mazuri mema na huyo bukibenda wako. Nimepokea mashtaka yako kutoka kwa Neli. Unamsumbua sana, anashindwa kufanya kazi zake vizuri. Jamani, kama mna kitu chochote kinaendelea ni nje ya ofisi yangu, sio ndani ya ofisi yangu. Shafi, umekuja hapa kufanya kazi. Nimeshakwambia na nitazidi kukwambia, fanya kazi. Nitakapo strike na kuwapeni nyote ama kuwafukuzeni nyote hapa ofisini, mtu asije akaniona mimi ni mbaya. Nataka ofisi yangu iheshimiwe.
Lakini mbona nalaumiwa kwa vitu ambavyo sijavifanya?
Ukiangalia kati ya mimi na Neli, anayemsumbua mwenzake zaidi ni Neli. Mbona akiwa anaomba hela ya kodi haoni kama ni usumbufu? Kwa nini katika kunihudumia mimi anaona kama ni usumbufu? Ngoja nikuambie Megan, haijalishi mimi na wewe tulipita katika historia gani. Sidhani kama wewe unapaswa kuingilia mahusiano ambayo mimi nilioko. Sidhani kabisa kuhusiana na hilo. Unabidi unielewe.
Hivi unanielewa ninachozungumza ama unaongea tu kama vile mtu mpumbavu? Unaona kwamba mimi naweza kukuingilia katika mahusiano yako hata ukiamua kuwa na paka? I don't care. Kwa sababu wewe sio kitu katika maisha yangu. Na katika kitu ambacho ninajutia ni kuweza kuwa katika mahusiano na wewe. Shafi, ninachotaka ni ofisi yangu iheshimiwe. Kila mtu afanye majukumu niliyempatia. Mkiamua hata mbebane, mkaenda mkafanya mapenzi pale katikati ya barabara, I don't care. Kama kazi zangu zinaenda vizuri. Sitaki mfanyakazi amsumbue mfanyakazi mwingine. Hicho ndicho ninachomaanisha.
Sawa, nimekuelewa. Nisamehe sana kwa changamoto yote ambayo mimi nimeisababisha. Naweza kuwa labda sikufahamu ni kitu gani ninachokifanya, lakini nimesababisha changamoto. Niombe tu msamaha. Lakini pia nikuahidi kwamba hakitojitokeza kitu kama hichi tena, kwa sababu kiukweli mimi nimechoka kudili na watoto. Huyo msichana ni mwanamke wangu, tena mwanamke wangu kabisa, lakini inaonekana kabisa kuna kamchezo.
Sio jukumu langu mimi kujua jamani. Hayo ni mahusiano yenu, mtapambana nayo wenyewe.
Hivi wewe Nyundo, nilikupatia kazi. Hiyo kazi mbona hujaimaliza? Naona sasa hivi umekuwa mlegevu sana katika kazi. Najitahidi sana kuweza kukuvumilia, lakini ni kama vile mtu asiyeelewa. Ni kama uko katika ndoto. Unafikiri umekuja katika kazi ya babako? Au unafikiri babu yako alikuleta ni kampuni yake hii? Inabidi ufanye kazi. Sitoi mshahara wa bure hapa. Mimi kama meneja nataka nione watu jasho likiwatoka. Sio nakupangia kazi. Haimaliziki, unahamia kwenye kazi nyingine.
Ah, Li jamani, mbona najituma? Najituma sana bosi. Unajua meneja, wakati nilikuwa nafanya kazi kule, niliambiwa tena, niliitwa huku niweze kuja kufanya kazi huku jikoni. Kwa hiyo nikaona nifanye kwanza jikoni kwa sababu hapa ndio sehemu ya kupikia, alafu kisha niweze kurejea kule. Nisamehe kama nimekosea, lakini sio uregevu. Nafanya kazi, najituma, lakini majukumu nayo yamezidi. Tunaomba basi uweze kuongeza watu.
Tuongeze watu alafu tukunyime mshahara. Tukufute wewe kazi. Kwa sababu kuna watu ambao tunaweza tukawaweka hapa wakafanya kazi bwana. Kuna watu wanahitaji kazi. Hata uwape pesa nusu ya hiyo uliyokuwa nayo, watafanya kazi. Lakini sina haja ya kuwa na watu ambao hawafanyi kazi. Wewe muda wote huo, ni kazi gani ambayo unaifanya? Ni kitu gani unachokifanya? Ukimwona bosi mkubwa tu ndo hivi, unachachamaa. Huku na kule, huku na kule, huku na kule na kujipitisha. Unafikiri sikukuona jana?
Sikuwa na maana hiyo meneja, nisamehe sana. Unajua da meneja, wewe unafanya kazi sana. Alafu mimi nilikuwa namaanisha tu kuongeza watu. Maana yake ni kwamba hata kazi zenyewe zitakuwa zinaisha kwa haraka. Lakini kama haiwezekani, hakuna haja ya kunifuta kazi, wala hakuna haja ya kunipunguza mimi mshahara. Da meneja, nisamehe. Nitajitahidi, nitafanya kazi kama kisungura, nitakimbia kwa miguu ya haraka. Nisamehe sana.
Huyo mama yako mpumbavu hawezi kunisikiliza hata kidogo, na amefanya hadi akili zenu nyinyi hatuwezi kumsikiliza baba yenu. Huyo mama yako mpumbavu alienda kuzaa mitoto miwili. Mwanaume aliyezaa naye sijui ni mwanaume gani, akataka nipambikizia, akafikiri kwamba mimi ni mjinga, alafu anataka niweze kuwalea hao watoto wawili wajinga, Barbara na Irene. Sinyi mama yenu hajawaambia kwamba nyinyi sio watoto wangu?
Baba, fanya vitu vyote lakini usimtusi mama. Tunaweza tukawa sio watoto wako na tutashukuru Mungu kama sio watoto wako. Kwa sababu umetamka mwenyewe kwa kinywa chako. Kwa sababu ni nani anaweza kumvumilia baba mlevi kiasi hiki? Ukija ni kutukana tu, kutunyima amani. Hatuwezi kurejea nyumbani, hatuwezi kukaa nyumbani kwa amani. Hatuwezi kuwa na furaha. Ni kwa sababu wewe unatukana. Baba, nimeshachoka. Nimechoka kukuvumilia. Tafadhali, kama kuna sehemu ambayo unajua kwamba unaweza kwenda, wewe nenda.
Kwa hiyo kumbe mama yangu ameshakwambia kwamba nyinyi sio watoto wangu, eh? Mama yako ameshafungua huo mdomo wake Mchafu na kusema kwamba mimi sio baba yenu. Unajua, mnataka sasa hivi niondoke, mnanifukuza kwa sababu mmepata yule mwenye kichwa kikubwa anayewalipia kodi. Mnaniona mimi ni kama fuko la taka, si ndio?
Hakuna mtu aliyekuona hivyo. Hivyo umejiona mwenyewe. Na baba, sisi tumechoka. Tutukane kila unachotutukana. Juzi umetoka kutuambia sisi nyumba nzima ni washerati. Haya, tumeshukuru. Tunasema asante. Lakini hatutokaa tukikuvumilia hivyo baba. Mimi nasemaje? Huko unakoendaga, sijui unakoendaga ni wapi. Bora tu ungerudi huko. Sisi ukiwa haupo hapa nyumbani, kiukweli tunakaa kwa amani. Tunachotaka ni amani. Hata kama tutapata kitu kidogo na kula, ni sawa. Lakini tunachojali na kuhitaji ni amani.
Mume wangu, mbona sikuelewi? Hiyo simu ina shida gani? Manake kama ndani vile ikamati mtandao. Ni watu gani hao ambao ni wa muhimu sana mpaka ukajifiche mimi mke wako siruhusiwi hata kujua?
Unajua mke wangu, kuna mtu ambaye nimempatia kazi, lakini inaonekana kabisa yani ananisumbua. Siwezi hata kukaa na kutulia. Ni nini lakini hichi kinachoendelea? Sielewi. Kwa sababu unampatia mtu kazi, anaipokea kazi vizuri, lakini katika kuja kuifanya kazi hawezi kuifanya kazi hata kidogo. Ni swala gani hili? Huu ni upuuzi uliopitiliza. Hii ni ujinga, tena ujinga kweli kweli. Mambo ambayo hayaeleweki bwana. Ah,
Sasa mume wangu, ukimpatia mtu kazi ndo unakimbia kimbia namna hiyo? Unajua mpaka umenitisha. Nimeanza kufikiria huyu mwanaume ana shida gani? Kwa nini anakimbia kimbia namna hiyo? Mume wangu. Haya. Sasa si umtumie message, alafu ulale mpaka kesho asubuhi uende ukamfuate huko aliko, kuliko kukaa na kuhangaika hangaika hivi. Kwa sababu mimi mwenyewe yani unanifanya yani hata sipati usingizi vizuri. Mambo kama hayo yapo. Tena katika kazi yapo sana.
mke wangu, hawa vijana tunao hapa kazi hawaelewi kama hii kazi ina muda. Yaani hata umwambiaje haliweki hilo katika akili. Kiukweli leo sijakaa vizuri kabisa. Najitahidi, najitahidi, lakini wapi. Nisamee mke wangu kwa kukufanya hata upate usingizi. Mimi mwenyewe yani leo usingizi sijui kama utakuja. Manake hii kazi inatakiwa kesho saa 5 na mpaka sasa hivi sijaipokea. Kwa kweli hiki ni kivumbi cha hali ya juu. Mtu anahatarisha kibarua changu.
Hebu nisikilize mume wangu, tafadhali. Ninakuomba twende tukalale. Alafu huyo mtu utamfata kesho asubuhi na mapema. Unaweza kuondoka hata saa 12 ama hata saa 11 ukitaka. Lakini cha kwanza kupumzika. Kwa sababu kama unampigia nyakati hizi na hapokei, maana yake ya kwamba hataki kupokea. Wewe twende, simu zako kashaziona. Asubuhi utawahi. Na kama mambo yataenda ndivyo sivyo, waeleze hao watu wenye kazi yao kwamba wakupatie muda zaidi uweze kukamilisha. Nimeshasema sitaki kutafutwa na huyu mwanaume. Nini asichokielewa jamani? Asichokielewa kitu gani? Mpaka nitoe roho yangu jamani. Roho yangu ianze kutembea huku ikiwa inatapatapa, kwa sababu sasa hivi alishaniharibu ubongo. Anataka kuweza kuumaliza kabisa. Huyu mtoto naye nampigia hata apokei. Nataka kujua sababu ya huyu si ya kuwepo hapa, kwa sababu hizi vita zao mimi sitoziweza. Sitoziweza hata kidogo. Watu wanarushiana maneno makali sana. Siwezi kukosa amani kabisa nyumbani kwangu. Inabidi nijue anaondoka lini pia. Mbona hata hana tarehe ya kuondoka? Huyu amekuja kukaa huku kwenye matakataka ninavyomjua. Moana hata simu yenyewe yashiki. Ha? Kumbe mama. Jamani, nikajua huyu ng'ombe bado tu ananipigia. Maanake jamani mimi nimechoka. Nimechoka. Na mama mbona ananipigia usiku? Kuna nini? Kijijini sasa hivi sio wanatakiwa wawe wamelala. Vipi tena mama ananipigia usiku? Au nyakati zimebadilika? Ah, mama, itabidi unisamee. Nitazungumza na wewe kesho. Lakini kwa leo siwezi kuzungumza na wewe. Kesho asubuhi na mapema mamangu nitakupigia. Wala hata usijali. Ah, huyu bwana kajua kuninyosha, kajua kuhangaisha moyo wangu.
Kababa jikoni. Mimi sijafanya kitu chochote jamani. Mimi sitaki makelele. Jamani, huku nyumbani leo kama uwanja wa vita.
Wacha kutoa macho kama vile na kunyonga. Wewe, si unataka kukaa nyumbani kwangu?
Ndiyo, nataka lakini sasa sitaki vita. Mzee wewe umekuwa una vita nyingi sana hapa.
Yaani kila mtu isipokuwa tu mama ndo ambaye anakaa kwa amani, sisi wengine yaani kama vile tupo jeshini.
Sasa nisikilize kwa makini. Kama unataka kukaa nyumbani kwangu kwa amani, wakati ukishamaliza kupika huu ugali, tenga kila mtu chakula chake. Alafu chakula cha ule mgeni ambaye ameingia leo nipatie. Kuna dawa kidogo nataka niweke, na nisije nikasikia unafungua mdomo wako.
Dawa? Dawa kwani anaumwa? Sasa kadawa kanini? Alafu vyombo si vitakuwa vingi, wote tunakulaga wamama wote sehemu moja.
Nimesema uniite kisha pika hicho chakula na ugawanye. Vyombo wewe uko hapa kwa sababu gani? Si umekuja kufanya kazi? Nataka kila mtu atengewe sahani yake. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Uniite kabla hujapeleka hicho chakula. Umenisikia vizuri?
Sawa baba, nitakuita.